Aprili mosi mwaka 2018. Hujambo na karibu MCL Magazetini, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kujua kitu gani hasa unapopata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti unakutana nacho. Naitwa Tumaini Msowoya, studio nitakuwa na Elizabeth Edward, yeye atatuletea uchambuzi huo, kitu gani hasa utakipata kwenye magazeti yetu. Habari ya asubuhi.
Salama Tumaini.
Na Pasaka hii una furaha?
Ndiyo, nina furaha.
Tunaadhimisha kufufuka kwa Yesu Kristo.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo leo mambo ya misosi, mapilau pilau kama kawaida. Tumaini, tuende moja kwa moja kwenye gazeti la Mwananchi. Kwenye gazeti la pendwa la Mwananchi. Tunajua Mwananchi ndio gazeti pendwa. Tunayo habari kuhusiana na EU, Umoja wa Ulaya, na kwamba juzi madiwani wa Chadema na baadhi ya wabunge walienda kulalamika kule kuhusiana na hali inavyoendelea nchini wakiomba kusaidiwa. EU wameelezea kile ambacho walikizungumza na wao wamesisitiza kwamba demokrasia, utawala wa sheria viheshimiwe. Ndio ambacho wao wamekisisitiza kwao, na wameahidi kwamba wataendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania. Kwa undani zaidi ya habari tunayo kwenye gazeti la Mwananchi. Tunayo pia habari kuhusiana na yule Mtanzania ambaye amefariki kule nchini Uingereza kwa kuchomwa visu na mume wake. Tumekutana na mama yake, ameelezea mara mwisho aliongea nini na binti yake na hali ilivyokuwa inaendelea mpaka kufikia ile hatua huyu dada kuchomwa kisu akiwa ughaibuni. Na kule madiaspora tumeongea nao pia, wanahitaji michango jinsi ya kumsafisha, kumtoa kule aje arudishwe nyumbani kwa ajili ya mazishi.
Yaani inasikitisha sana.
Inasikitisha sana. Ni kweli, ni habari ya kusikitisha. Vile vile Dr. Kitila Mkumbo ameandika barua kwa askofu mkuu wa KKKT kuhusu kujibu ile tamko lao. Tunajua kama wiki iliyopita habari ya maaskofu, matamko yalikuwa kama yamekiki hivi. Sasa hapa Dr. Kitila amemwandikia askofu mkuu wa KKKT.
Barua.
Tukija kwenye upande wa Citizen huku kwenye kimombo kama unavyofahamu.
Mpaka unywe maji kidogo ndo anza kusoma.
Habari nako ziko nyingi na nzuri ambazo zimefanywa utafiti. Tunaona kwamba kulikuwa kuna lile agizo la serikali ambalo lilitoa mkuu wa mkoa kwamba Jumamosi watu wafanye usafi. Kwa hiyo biashara zikawa zinafunguliwa kuanzia saa 4. Kwa hiyo kabla saa 4 ni usafi, hakuna biashara inafunguliwa. Sasa naona sasa watu wamiliki wa hoteli, mabucha na maduka wameiomba serikali iangalie upya kuhusu agizo lile, kwa sababu kuna wanashindwa kufanya biashara zao, wakati mwingine hata huo usafi haufanyiki, lakini kwa sababu imewekwa kwamba ukifungua unatozwa faini, wanajikuta hawafanyi biashara kwa kuhofia hivyo. Tunayo pia habari kuhusiana na yani kuna watu wengi wametoa maoni, kuna viongozi wa serikali, watu binafsi, mashirika wametoa maoni kwa viongozi wa dini kwamba yani kama mmewapa ushauri watumie muda mwingi kuhubiri amani na sio yani kuweka maneno ambayo yanaashiria mpasuko. Kwa hiyo yani wao wamewataka viongozi wa dini wajikite zaidi kwenye kuhubiri amani. Kama tunavyojua wao ndio viongozi wetu wa dini. Mambo yanavyokwenda ndivyo sivyo, inakuwa haileti picha nzuri. Tunayo pia kuhusiana taarifa na Marekani. Una mtandao wa kijamii Tumaini? Unatumia mtandao gani?
Yote. Yote.
Sasa kuna kuelekea.
Twitter, Facebook, Instagram.
Okay. Tunaona kwamba Marekani wamekuja na wanataka kuja na mpango mpya sasa, ambao kwamba ukitaka kuomba visa kwenda kwao lazima watake taarifa zako, yaani ulete mitandao ya kijamii wanayotumia wa trace kuangalia taarifa zako. Sasa unaweza kujikuta mambo unayoyafanya sasa hivi, mambo unayoandika sasa hivi yakaja kukuletea athari baadaye. Unataka kwenda kwa mzee Trump afu kuna vitu ulivifanya huwezi kupata visa.
Sio masiara.
Ndio mambo yalivyo hivyo.
Unalofanya leo lina matokeo kesho.
Ni kweli kabisa. Michezo kama kawaida yetu, tuna Mwanaspoti, kiboko yao, habari yao, ililosheheni waandishi waliobobea katika michezo.
Kiboko yao. Gazeti mahiri la burudani na michezo. Yaani ukilishika unaanza kusoma hadi unamaliza unatabasamu.
Ni kweli kabisa. Huku tuna habari, unajua kwamba kuna mechi inakuja kati ya Simba na Yanga. Sasa Yanga bwana wanaondoka kuweka kambi.
Kwenda wapi?
Wameenda kuweka kambi wapi? Ni nje. Wapi? Wanajua wao. Hauwezi ukasema wapi, kwa ajili ya kujiandaa jinsi kupambana na mpinzani wake Simba.
Tukija pia tuna habari kuhusiana na kocha wa Simba, Mfaransa wa Simba. Huyu bwana anaonyesha kwamba hataki mchezo. Amewatema, amewapiga chini mastaa watano. Yeye hajajali ustaa, hajajali didi, yeye anataka kiwango hiki. Kwa hiyo watano, kwamba ameonekana kwamba amekuja na moto hivi. Vile vile leo kuna mechi kubwa kati ya Tottenham na Chelsea. Hawa wanashuka leo, Chelsea akiwa mwenyeji na wanashuka katika uwanja wa Stamford Bridge. Kwa hiyo leo wapenzi wa kandanda tunategemea mambo mazuri. Mimi niko upande wa Chelsea.
Tubeti. Chelsea.
Ndio.
Sio na wewe nikuunge mkono. Nyingine inaitwaje?
Tottenham.
Nitakuwa huko huko. Asante sana Eliza kwa uchambuzi huo. Kwa hiyo tumebeti. Jioni usianze kunikimbia kimbia.
Mi Chelsea.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, mpaka hapo hatuna la ziada. Naitwa Tumaini Msowoya, nilikuwa na Elizabeth Edward. Tafadhali usikose kabisa nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Tukutakie Pasaka njema. Bye.